Mbona kama ndio yule jamaa mwenyewe au macho yangu kaka? Ndio mwenyewe yule. We Mashiboti. Mashiboti. Ah, nenda kamshika.
Eh, bosi. Tayari nishafika, niko hapa nje. Eh, sawa sawa.
Au vipi?
Ah, safi.
Wale jamaa wameshafika?
Ndio wamefika. Ndio maana nimefika mapema kabla hujatoka.
Ah, sawa. Kabla hujampatia pesa, hakikisha kwanza mzigo ujue kwamba ni wenyewe, afu ndio unamkabidhi pesa.
Ondoa shaka bosi, kwa sababu mimi unanielewa mwenyewe, sijawahi kufeli kwenye kazi. Lakini leo kuna kijana mwingine ambaye amekuja na sielewi, sije kawa ni askari.
Ah, kwenye kazi zetu hatujawahi kufeli. Hao askari mimi mwenyewe tunajuana nao, achana nao hao. Eh.
Ndio maana nakukubali sana bosi wangu.
Eh.
Sasa pesa za kazi gani kama ndugu jamaa na marafiki na watawa kafala ntabaki nanga.
Eh, halo. Ah, we naona kama unasumbua. Najua mdogo wangu nishakwambia hakuna pesa rahisi. Sawa, we nishakwambia toa kafara kwa mjomba wako. Wewe unakuwa una uchungu na mjomba wako. Sasa we cha kufanya rudi kwa ule mganga. Eh, ukarudia ile kafara au ukasikiliza masharti yake, na kama utaki basi yatakukuta kukukuta. Eh, mdogo wangu, wenye moyo wa huruma waga hafanikiwi. Kwa hiyo mimi naomba usinisumbue sumbue. E, kama umeshindwa wewe basi mdogo wangu. Sawa.
Za kazi gani kama ndugu jamaa na marafiki na watawa kafala ntabaki nana. Sasa
Ndugu wangu, mimi nimekuita. Kukuita kwangu Nimekuja ili nikuelekeze. Sawa?
Mm.
Nafikiri unajua tumepata mtikisiko mkubwa katika familia yetu. Tumeondokewa na kijana ambaye tulikuwa tunamtegemea kwenye familia.
Kweli.
Na alikuwa nguzo kubwa. Yule bwana mdogo alikuwa ana huruma kabisa.
Kweli.
Unaweza ukamwambia mtengeneze jambo mkalitengeneza kwa wakati na akatoa msaada pia kwa wakati.
Kweli unachokiongea.
Unielewa?
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Nitakuwa makini na kazi zangu, nitajiepusha na tamaa za kijinga kama hizo nilomkuta kakaangu. Ndio hayo tu kaka.
Hamna shida ndugu yangu.
Sawa, mimi ngoja niwahi kwenye kazi zangu hapo.
Haya sawa.
Haya, poa.
Wa mwanangu, kama vile brother alivyoniambia mwanangu, kisha natakiwa nikapige hela vibaya mno, afu natakiwa nikaingie pale kati hapo juu, si unajua tena vile videmu mwanangu.
Maisha ya kweli nakubali, lakini ndo kama nilivyokuambia mdogo wangu, ukiwa kazini wanawake weka pembeni. Mimi ulivyonielekeza nimekuelewa. Sema wanawake kuweka pembeni ndo unafanikiwa katika mafanikio yako, sawa?
Kweli brother.
Nalijua hilo, mimi mwenyewe nishapitia humo. Hilo ukishakuwa na hela ndo unavipata kwa urahisi kuliko kwa sababu unatafuta. Kwa hiyo inabidi ukaze sana kwa kutafuta hela. Ukishapata hela ndio utapata hivyo vitu vyote. Maanake
Halo. Mambo 10,000? Sawa, nitakutumia.
Ona mdogo wangu ndio leo ukataza. Manake achana nao. Sasa anakuambia umtumie 10,000, hapo ulipo huna hela. Baadaye huna hela anakukataa. Achana nao mdogo wangu hao.
Ah, blaza nini bana? Takula mchanga wako bwana. Ah. Ah, utakula mchanga wako.
Oya, mbona mmechelewa sana kufika leo?
Katika swala la kuchelewa kiongozi, ilikuwa ni usafiri. Usafiri unasumbua sana. Sasa hivi ukiangalia hali halisi, mambo ni mengi. Kwa hiyo ilitubidi tuchukue bodaboda ili tuweze kufika kwa haraka. Tulichukua bodaboda, tunamshukuru Mungu tumeweza kufika sehemu ya tukio kama hivyo, na mzigo tunao, tumekuja nao.
Sawa, lete mzigo.
Mzazi tena?
Ndiyo.
Inakuwa kuwaje na hali ya kuwa uliniambia sitatoa
ili tukuongezee muda, yani tununue muda. Shika hii pesa. Utakapomwona kijana wa aina yoyote, mpatie hiyo pesa, na maana itakuwa ni kafara yako ya leo saa 6 za usiku. Ila kesho utakapo
Nilitafuta pesa ili nitumie na wazazi, leo inaambiwa ni watoe kafala. Je, pesa nitazitumiaje nikiwa Na maumivu. Nilitafuta.